Tamani watu wamtamani Yesu uliye naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tamani watu wamfuate, watoto wako wote waje hivi. Sasa unakuta watoto ndio leo labda wanataka waende wakaokoke, sio? Mbona mama leo huendi ibadani? Sema kule kanisani kwetu uende, usipoenda bwana sawa. Basi huyu Mungu naye mdharau hivyo, sisi hatumtaki kabisa. Hatumtaki. Sisi tulijua labda unamheshimu, kumbe unamdharau. Hatumtaki wewe Mungu wako. Basi watoto wanabaki wabichi hivyo hivyo, hawaokokaji. Sio wewe mwenyewe ubadiliki. Wokovu wako unaokoka kanisani, ka nyumbani unatukana kama ndege yule nini kasuku. Unatukana watoto kama kasuku. Lione, lione, lione. Hawakutaki wewe, hamtaki na Mungu wako. Musa alipoambiwa mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, akasema oh, namkubali. Namkubali. Akasujudia. Mungu yule namkubali. Kwa nini? Ibrahimu alikuwa anajiheshimu. Sema amen.
Amen.
Yakobo, Isaka alikuwa anajiheshimu. Aliteleza hapa tu kwenye mchezo mdogo. Aliteleza hapa tu kusema Mungu ameishiwa baraka. Na unaposema Mungu ameishiwa baraka, yaani sasa hivi eti huyo hapa anaumwa nije nimuombee. Huyo akija anamwambia ah. Hey. Mungu mwenyewe kishaishiwa. Labda wewe unamdhalilisha. Wewe unamdhalilisha. Bwana usifiwe sana.
Amen.
Uje saa 8 usiku maombi yako pale pale. Uamke saa ngapi Mungu yuko pale pale. Na matendo yake yanatisha kama nini. Yaani yeye, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 15 inasema Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Amen.
Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Habadiliki yule. Tena ni Mungu wa yasiyowezekana. Yaliyowashinda wanadamu yeye anayaweza. Huyo ndo Mungu wa kuabudu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye jamii, kwa majirani, tamani wampende Mungu wako. Mwingine ambaye hakutamani kuambatana na imani ya baba yake, hawa huyu Isaka na Ibrahimu. Naye Ibrahimu alizaaga mtoto mwingine alikuwa anaitwa Ishmaeli. Ishmaeli. Hebu sema Ishmaeli.
Ishmaeli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alizaaga mtoto alikuwa anaitwa Ishmaeli. Ungesoma pale kitabu cha Mwanzo. Ungesoma kitabu cha Mwanzo sura ile kuanzia ya 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla Sara hajazaa, Ibrahimu alikuwa amezaa na mjakazi. House girl mnasema leo. Unajua wana Afrika akiongea kizungu ndo anaona ameongea. Sema tu mfanyakazi wa ndani bado house girl. Haya, house girl. Kazaa naye mtoto alikuwa anaitwa Ishmaeli, ndio mtoto wake wa kwanza kuzaa Ibrahimu. Isaka alikuwa wa pili, ila kwa mke mkubwa. Huyu mke mkubwa alichelewa kupata mtoto, sawa? Na aliyeshawishi haya mambo ni Sara mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Wanadamu bwana wana tabia za ajabu sana, sawa eh? Sara alipoona hazai akakata tamaa. Unajua ukikata tamaa mwisho wake unatenda dhambi. Mnanielewa? Ukikata tamaa kwenye maombi uliyoomba muda mrefu, sawa? Sio wewe wa kwanza kuomba muda mrefu. Kama Ibrahimu alioa mwanamke akiwa na umri labda wa miaka 30 mpaka wamefika miaka 90, si miaka 60 yote wanaombaga mtoto. Wewe umeomba mingapi? Hebu nipungie mkono hivi. Umeomba miaka mingapi? Kama walioana, Sara akiwa na sura nzuri mpaka anaogopa kwenda kumtambulisha kwa mfalme wa Misri wakati wameenda kupona njaa, anamwambia, anasema, wewe mke wangu ni mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema wewe mke wangu ni mzuri. Wengine mtu akiambiwa hivyo anajitutumua tutumua kidogo. Kwa hiyo anamwambia ukienda kule nenda akasema huyu ni kaka yangu na mimi nitasema huyu ni dada yangu. Akumbe amjui. Asome basi maandiko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Soma kitabu cha Mwanzo. Anza leo 16, 17. Tayaona haya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika kule anasema huyu ni dada yangu. Sasa angalia uzuri wa Sara ulivyokuwa. Angalia. Misri yote, Misri yote, sema Misri yote.
Misri yote.
Waliona anayestahili kumwoa Sara ni mfalme, rais. Mchezo. Alikuwa na kigongo bwana. Acha kabisa. Bwana asifiwe. Waliobarikiwa na Bwana wanajua kuchagua ndugu yangu. Ah bwana, sikiliza nikwambie, ni mimi nichague sasa.
Amen.
Unapola tu mlopo. Ah ah. Yaani mwanamke akisimama utafikiri amechimbia nguzo. Wewe vipi bwana? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uzuri wa Sara hakuonekana mtu anayestahili kumwoa Misri yote aolewe na rais. Mchezo. Jamaa mwenyewe amepiga sauti anasema wananiua. Nikisema wewe mke wangu nakufa. Twende tupone njaa salama mke wangu. Wamefika pale. Bwana huyu mke wangu sema ni dada yangu tumekuja kupona njaa. Mara taarifa zimefika Ikulu, keshachukuliwa. Mungu mwanaume ikabidi aingie kazini kwa sababu ya Ibrahimu. Ilibidi Mungu aingie kazini. Akamwambia usimguse wewe mwanamke.
Amen.
Jaribu nikunyoshe unakufa. Jamaa katoka na kutetemeka. Mbona ulinidanganya? Vipi? Huyu kumbe ni mke wako, mbona Mungu amenionya? Alilala naye kama kakake na dada yake usiku kucha, kesho anarudisha mke wa mtu. Akasema asante Bwana wa majeshi, maana umenitetea. Nilikuwa najua nitakufa. Asante Bwana kwa sababu umenitetea. Nilikuwa najua nitakufa. Ukifanya vizuri na Mungu lazima Bwana akutetee.
Amen.
Ngoja. Ngoja. Punga mkono. Wamama nipungie mkono. Mumeo akichepuka umemkorofisha Mungu. Haya, mlikuwa mjui. Mwanaume akichepuka umemkorofisha Mungu. Haya matukio nayokuambia yalimpata na Isaka. Sura ya 26, kasome. 25, 26. Na Isaka naye alikimbilia Misri kwenye njaa. Huko huko naye akampata haya. Ukiona mwanamke amechepuka una tatizo kati ya wewe na Mungu. Kasome maandiko kitabu cha Mwanzo 25, 26 utaona pale. Huyu mnayemsikia Rebeka mke wa Isaka kilikuwa kigongo, sema kilikuwa kigongo. Ila njaa haina adabu, njaa haina cha mzuri wala cha mbaya. Yeye tu haina adabu. Njaa ikawakimbiza toka Kanaani, wanakimbilia Misri kupona njaa. Walipofika kule, Rebeka ameonekana Ikulu. Vipi huyu mke wako? Sema dada yangu. Wote walisema hivi. Baba yake alisema dada yangu, na mtoto naye akasema si roho. Sikiliza, nisikilize. Usipende kufanya vitu vya hovyo hovyo kwa sababu baadaye itageuka kuwa roho kwenye vizazi vyako. Shika hiyo. Shika hiyo. Wacha kufanya vitu vya hovyo hovyo, itageuka iwe roho kwenye vizazi vyako. Watu wengine wanaendekeza michepuko, umalaya, kuoa wake wawili wawili, itageuka iwe tabia kwa watoto wako. Yaani watoto wanaswagiaga wanawake, wenzao wananunua mbuzi, wenyewe kununua wake. Wanawake. Wanawake. Bora mbuzi ukiwafungia kwenye zizi hawapigi makelele. Wanawake unao saba na Nasikiliza nikwambie usichokijua. Hey, Joshua unasikia? Kiongeza mke wa pili, sahau swala la kutajirika. Ukishakuwa na wanawake wengi, swala la kutajirika kwa wafuata haka. Watakugawana mpaka utachanganyikiwa. Huyo anataka gauni, huyo anataka sukuma wiki, huyo anataka huyu mtoto wangu anaumwa, huyu sijui nini. Yaani wewe ni kama mbu na mwanadamu. Mpaka vinaisha.
Amen.
Ukiongeza mwanamke sahau kutajirika. Futa. Roho ya kumkana mwanamke mbele ya wakuu wa nchi ilianza na Ibrahimu, ikaja ikadondokea kwa Isaka. Yakobo anatoa sadaka Betheli kuvunja roho zile chafu zinazofuatilia familia. Mshangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomkana lile limemchukua, ile tu amemchukua, aliona Mungu amtokea, "Shh, usimguse huyo mwanamke." Mungu kaingia kazini hapo. Mwenye kazi kakwama, yuko kule amelala kwenye geto. Mwenye kazi yuko geto, amechangamana na wahuni. Haleluya, haleluya! Mungu akamtokea akamwambia, usimguse. Alikuwa anaitwa Elimeleki. Usimguse huyo, ni mke wa mtumishi wangu ambaye nimeweka naye agano la milele, huwezi kuchukua mahali pa agano la Mungu. Nimekwambia hivi mwana, nisikilizeni wanawake mliookoka, ukikuta mme wako amechepuka, hauko vizuri na Mungu, lakini vinginevyo mchepuko atampata, lakini hawatafanikiwa. Mungu ataingia kazini, watakiona cha mtema makuni.
Amen.
Usiogope.
Amina.
Unatetemeka ukiwa ulikuwa na nani? Nani alikuja hapa? Acha, mwachie Mungu.
Amina.
Mwachie Mungu. Sawa?
Amina.
Yaani wakitaka tu kuchepuka, mama nani nani anataka kuchepuka, nyuma hapo kwenye kichaka anasema mm, mm, mm. Unajua Mungu yuko kazini hapo.
Amina.
Unajua Mungu yuko kazini. Ndiye aliyomtokea alitaka kuchukua mke wa Isaka. Jamani, kamuita nikasema njoo, kwa nini unanidanganya rafiki yangu? Nataka kuleta laana kwenye. Kasomeni maandiko. Sina muda wa kusoma, muda unaenda. Tunataka mkale. Bwana asifiwe sana. Anamwambia, anasema, njoo. Kwa nini ulinidanganya Isaka? Kwa nini ulisema uongo? Unataka kuleta laana kwenye nchi ya Misri. Ina maana aliambiwa ukigusa mke wa Isaka na piga nchi nzima ya Misri, piga laana. Wewe uchepuke na mke wa mtumishi wa Mungu, unamtafuta nini Mungu? Unamtaka sababu gani Mungu mpaka unachepuka na mke wa mtumishi wa Mungu? Sio Mungu. Mara wengine bado unakuta anakonda, unajua labda anauma, kumbe mawivu yanamsumbua. Mbona unakonda? Mwachie Bwana, wewe kaa vizuri na Mungu, kaa vizuri na Mungu. Nisikilize nikwambie, unisikilize, kamsome Ayubu, soma kitabu cha Ayubu. Maandiko yanasema watu walikuwa wamejaa, wakati ana majipu mwili mzima, wanamwambia Ayubu, umetenda dhambi. Anasema kama nimetenda dhambi, mke wangu achepuke. Nifuate siku nyingine nikuonyeshe hilo andiko. Kuna jinsi unajiamini wewe. Bwana asifiwe sana. Amwamini Mungu kupita hata viwango vile vya kawaida.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa nakwambia chukue mkango mpakie hapa peleka mpaka Dodoma mjini alafu tutarudi. Ukianza kuwaza mchepuko tumbo la kuharisha. Tumbo la kuharisha mpaka unahisi kufa. Alafu vipi mpendwa, nilikwambia mke wangu umeendelea mjini. Sema ah, ndugu yangu nimeshikwa na tumbo alafu inapona.
Mawazo yako mabaya, mawazo yako mabaya, mawazo mabaya. Bwana asifiwe, mshangilieni Bwana wa Mungu.